Katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kugombea nafasi yoyote ya uongozi hata mara moja. Yaani, sikutamani kuwa kiongozi hata kwa muda wa saa moja. Kwa sababu nilikuwa naichukia sana siasa, haswa siasa ya Afrika. Nilikuwa na sababu nyingi za kuchukia siasa. Kwa mtazamo wangu, siasa ndio chanzo kikubwa cha ukosefu wa amani duniani. Siasa husababisha mtu kukosa haki. Siasa huleta ubaguzi. Siasa husababisha vita ya ukabila na udini. Siasa husababisha vita baina ya nchi na nchi. Siasa angelikuwa binadamu, basi angekuwa na dhambi nyingi kiasi ambacho asingeweza kuingia peponi. Lakini kadiri umri wangu unavyozidi kwenda, nikaanza kupata ufahamu mkubwa. Siku moja nilijiuliza swali ambalo sijawahi kujiuliza kwa miaka yote niliyoishi na chuki juu ya siasa. Siasa ni nini? Wataalamu wa mambo ya kisiasa wanasema hakuna maana ya moja kwa moja ya maana halisi ya neno siasa. Lakini kuna mambo kwa ujumla wanakubaliana na kusema ndiyo, kiasema hivyo unamaanisha siasa. Nitakupa tafsiri chache ambazo zitakufanya uelewe kwa haraka. Alisema mwanafilosofia anayejulikana kwa jina la Aristotle. Siasa ni utekelezaji wote wa mkataba kati ya watawala na watawaliwa, ambao msingi wake ni katiba na demokrasia, ambayo ni serikali ya watu inaongozwa na watu kwa manufaa ya watu. Msemo huu uliungwa mkono na magwiji wakubwa wa siasa duniani, akiwepo Abraham, hayati Nelson Mandela, Kwame Nkrumah, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengineo. Chochote kinachofanywa na serikali ni siasa. Tukiongelea maendeleo ya nchi ni lazima tuihusishe siasa. Simu yako unaitumia, siasa ilihusika kupanga bei. Gari zuri la kifahari unalotembelea, siasa ilihusika kupanga mfumo wa usafirishaji mpaka likakufikia. Barabara unalotembelea, siasa ilihusika kupanga bajeti ya utengenezaji. Siasa ni maisha ya umma. Leo naomba nikufunze jambo moja ambalo ulikuwa hulijui. Huwezi kuikimbia siasa kamwe, na ukijaribu itakufata mpaka nyumbani kwako. Popote ulipo, siasa ipo. Na na uhakika unaweza kuwa unaifanya siasa bila ya wewe kujijua. Baada ya kusema hayo, naomba kutangaza nia. Nitagombea nafasi ya uongozi katika ngazi ya serikali kama nitapata nafasi. Nitafanya hivyo kwa sababu nina nia ya kuchangia maendeleo nchini kwangu. Wakati ukifika, nitakujuza unipigie kura. Namalizia kwa kusema, siasa siyo mchezo mchafu, bali baadhi ya wanasiasa ndiyo wanaichafua. Naitwa Lutumba, napatikana Instagram @Lutumba_tz.